Katika hali isiyotarajiwa, wanafunzi wa kiume wa shule ya sekondari katika jimbo la Bauchi katika taifa la Nigeria wameingia mitaani Septemba 26 kufanya maandamano kupinga uamuzi wa serikali ya jimbo hilo kuwatenganisha wanafunzi wa kiume na wenzao wa kike. Kamishna wa elimu ya jimbo hilo Aliyu Tilde wiki iliyopita alitangaza mipango ya serikali ya jimbo hilo kutenganisha wanafunzi wa kiume na wa kike katika shule za sekondari. Aliongeza kuwa uamuzi huo unalenga kukabiliana na mmomonyoko wa maadili ambao umekithiri miongoni mwa wanafunzi wa shule za sekondari. Hiyo ni kwa mujibu wake. Shule za binafsi pia zinatarajiwa kuingizwa katika mpango huo wa kuwatenganisha wanafunzi wa kiume ambao wangehudhuria shughuli zao za kila siku za masomo katika taasisi moja, huku wanawake pia na wao wakihudhuria masomo katika taasisi tofauti. Wanafunzi hao walianza tena masomo tarehe 26 Septemba mwaka huu na kujitokeza barabarani kuelezea kutoridhishwa na uamuzi huo. Picha mbalimbali zinaendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwaonesha wanafunzi hao wakikatiza mitaani wakiwa wamevalia sare za shule, wakidai kile ambacho wao wanakiona ni haki ya kusoma pamoja na wenzao wa kike. Gumzo limeendelea kuibuka kuhusiana na wanafunzi hao, iweje wapinge kutenganishwa na wanafunzi wenzao wa kike endapo tu nia na madhumuni yao ni kupata masomo. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika taifa la Nigeria katika jimbo la Bauchi.